Mimi ni Samadar Mwami Wembasi, coordinateur provincial wa Wazalendo. Nasema jambo wa baba, wa mama, vijana wavulana kwa wasichana, Wakongomani mulio nje ya nchi na walio ndani ya nchi ya Kongo. Kwa wa leader national, wa leader locaux, wa leader provincial, wa leader territorial na wa leader international. Mashabiki wa uzalendo na wazalendo pia nasema jambo. Ninakuja kuintervenir kwa mambo ambayo nimesikia mbalimbali ambayo yanapitika kwenye maruninga, marezo sosio na mengine yasiyokuwa ya kweli ambayo yanalenga kuchafua wazalendo halisi. Wa baba, wa mama, Wakongomani, wafanyasiasa, watawala na viongozi wa kila tabaka. Mimi ni mwanajeshi wa raia, coordinateur wa wazalendo CVDP Sentinelle de la RDC, Samadar Mwami Wembasi. Mambo mnayoona yanaandikwa ku marezo sosio, kwanza niseme ni ya uongo, maana adui anatumia njia mbalimbali kwa sababu ya kuchafua wa vrai leader wa wazalendo, maana wamefanya iwezekanavyo, wameshindwa. Plan A yabo imeshindwa. Maadui wa AFC M23 wameingilia sasa plan B, na plan B wanasema diviser pour mieux régner. Wanataka kugawa watu kwa mambo ya uongo. Namna gani? Kuna vibarua ambavyo vinatembea ndani ya reseaux sociaux wakitaja majina ya watu eti wamekula pesa za M23. Nataka niwaambie wa baba, wa mama, vijana, wavulana kwa wasichana, msidanganyike. Hiyo ni mbinu za adui, maana ameshindwa. Neno la pili, mjue kwamba ndani ya uzalendo mna wazalendo halisi na ambao hawako wazalendo halisi. Ya le vrai wazalendo et le faux wazalendo. Kuna wale wazalendo ambao wamejiingiza ndani ya uzalendo kwa kuchafua wazalendo. Notamani wanani? Kuna wale ambao wamekimbia madeni ya watu, wamekimbilia ndani ya uzalendo. Kuna wale wengine walikuwa ni majambazi, walikuwa wanafungwa kuma centrale. Sasa hii wakati wamefunguliwa, wamekimbilia wote ndani ya uzalendo. Maana ule hakuingia na uzalendo kwa kutetea uzalendo, ameingia kwa kuogopa kamba asifungwe. Na wale wa madeni wameingia kwa sababu wasilipishiwe madeni yao. Hao sio wazalendo, ndio wale tunasema wafo wazalendo. Na ndani ya uzalendo kuna le vrai wazalendo sasa ambao wameanza kupiganisha siasa mbaya ya huyu Mnyarwanda Mutusi kutoka Rwanda, kutoka Uganda, kutoka Kenya, ambao wanataka uvamizi wa nchi ya Kongo. Nataka kuambia wakuu viongozi, msisikie kila neno ambayo adui analenga kugawa umoja wa wanajeshi wa FARDC na wanajeshi wenyu wa hakiba wazalendo. Nataka niwaambie kwamba vijana waliosimama kusimamisha M23, na njo hawa umesikia sasa M23 imetaja, kwa sababu hawa ni wanajeshi hamiri, ni hamiri jeshi ya uzalendo kwa kukataa.
Nimesikia sauti ya mwanamke mmoja wa M23 ambaye ametaja jina la kiongozi General Makanaki, komanda region wa Wazalendo, eti amekula rushwa ya M23. Wa baba na wa mama, hiyo ni uongo. Huyo ni binti wa Luvungi ambaye alikuwa naolewa France na leo iko mu M23, iko Bukavu. Njo mwenye alitoa hiyo audio. M23 ilimuutilize sababu wanajua kama Makanaki Kasimbira John Kadanda ni mtu ambaye anakusanya leo wazalendo wote kwa lengo ya kutetea nchi na kupigania nchi. Sasa ndio wanataka sasa wazalendo wasimuamini. Hiyo ni uongo mtupu. Makanaki Kasimbira John anasimama imara na hawezi kula rushwa. Msisikie habari za kusema sema, ni mbinu za adui, na huyo ameweza kutumikishwa na huyo Ruguduka Stanislas wa M23. Natamani niwaambie kwamba kazi inayosalia ndani ya uzalendo, mjue kwamba bila umwangaji wa damu hakuna ondoleo ya zambi, na kama hatuyafanya hivyo watu hawataokoka. Nataka kushauria watu wa Uvira, watu wa Mwenga na watu wa Fizi, mtu awaye yeyote atakayegunduliwa anazungumuza na M23, amekula rushwa ya M23, mtu ambaye anasema uongo juu ya wazalendo, huyo mtu hatuna prison. Serikali inafunga, lakini sisi wazalendo ambao tuna defendre udongo wa mababu zetu tangu awali, hatuwezi kukubali kuendelea kusemewa uongo na wasaliti ambao wanataka kusaliti nchi kupitia uongo. Kwa hiyo nataka kusema, natoa tahadhari mimi kama kiongozi numero 1 wa wazalendo provincial, nataka kusema nawapa angalisho na tena nawapa tahadhari kwa wote ambao wanasema uongo na wanaandika mambo ya uongo kwa sababu ya kugawa wazalendo. Atakayeshikwa atahukumiwa na sheria na mizimu ya mababu zetu, kwa sababu huyo anataka kugawa watu na anataka kugawa wazalendo ili kupunguza nguvu za uzalendo. Ninasema, ninahakikisha kwa sauti ya wajenero wote, na ninasema wa general, mfanye kazi, muache mambo ya marezo sosio, muache kutuma maaudio hovyo hovyo. Utume audio ya kujenga, hapana audio ya kubomoa, hapana audio ya kushitaki watu wengine. Kwa umoja wetu tumeshinda adui na adui tumemshinda. Na msifate eti kuko mapourparler ya Doha. Hakuna kitu kenye kitatoka Doha. Wazalendo msimame, na wengine ambao wajaingia ndani ya uzalendo waingie ndani, tupiganishe siasa mbovu ya huyu Joseph Kabila Kabange na huyu Colonel Nangaa ambao wanalenga kubalkanize nchi ya Kongo kwa kutawala Wakongomani, kuwafanya watumwa hao Watusi wa Rwanda kutoka Uganda, kutoka Rwanda na Kenya. Kwa hiyo ninaomba msikilize, na atakayesikia audio hii aigawe kwa watu wengine. Wazalendo wa Manyema msimame, wazalendo wa Mwenga, vijana wa Mwenga msimame, vijana wa Fizi, Uvira msimame. Ni wakati wa kupigania nchi yetu, ni wakati wa kutetea nchi yetu. Tumtoe haya Garant de la Nation Felix Tshisekedi, komanda supreme, ambaye ni mzalendo wa kweli aliyetupa ruhusa na kibali tupiganie nchi. Nawashukuru sana. Mimi ni kiongozi Samadar Mwami Wembasi, coordinateur provincial wa Wazalendo. Nawashukuru.